Na muungano wa chama cha kitaifa cha wafanyikazi wa walinzi wa kibinafsi cha Kenya unashinikiza utekelezaji wa haraka wa nyongeza ya mshahara wa walinzi wa kibinafsi kote nchini kama ilivyotangazwa na mamlaka ya udhibiti wa walinzi wa kibinafsi. Maafisa wa muungano huo waliokutana Nairobi pia wanataka mazungumzo kati ya maafisa wote husika kutoka serikali kuu na muungano wa COTU kutathmini usitishwaji wa michango ya wanachama kila mwezi kama ilivyoagizwa. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli na mwenyekiti wa mamlaka ya udhibiti wa walinzi wa kibinafsi Fazul Mohammed wamerushiana cheche za maneno kuhusu makato ya wafanyikazi kwa COTU. Mamlaka hiyo iliamuru wafanyikazi wa mishahara ya chini zaidi walipwe shilingi 30,000 kila mwezi.
Na nafikiri wako na maoni kuhusu pesa. Mwenye atapata Holy Ghost anaanza kuongea. Hapana, hapana. COTU na regulator na Ministry of Labor waonyeshe mwongozo mzuri ili tukae chini, hii document ambayo tunaongea juu yake ikuwe gazetted as soon as possible, because hawa wote ni institutions ambazo zinapewa heshima.
When is it being effected? If it's not now, when? So it is now. Comrades? Power. Comrades? Power.